Mada yetu ya leo ni ipi saizi ya Mungu wako? Ni ipi saizi ya Mungu wako? Ndiyo mada yetu ya leo. Naomba tusimame tuanze shughuli kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye nguvu, El Shaddai, Mungu mwenye uwezo, Mungu asiyeshindwa, ulituumba bila sisi, bila mawazo yetu, bila ushauri wetu, bila juhudi zetu, lakini huwezi kutuokoa bila juhudi zetu, bila mchango wetu. Tuko mbele yako kutambua ukuu wako, tuko mbele yako kutambua utukufu wako, tuko mbele yako kukupa nafasi yako ili mambo yetu yakawe sawasawa. Tunakuomba umtume Roho Mtakatifu aangaze akili zetu, aangaze kuelewa kwetu, aangaze masikio yetu na atusaidie kusema kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa huruma utuombee. Mtakatifu Yosefu utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwenye kipindi chetu saa ya kuchota baraka, na leo hii tunataka tuangalie saizi ya Mungu, maana saizi ya Mungu ikikaa sawasawa, mambo mengine katika maisha yetu yanakaa sawasawa. Somo linalotuongoza ni kutoka Yeremia sura ya 23 mstari wa 23. Yeremia sura ya 23 mstari wa 23. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Ndilo somo letu la leo. Mungu wetu ukitumia alama za mahesabu, Mungu wetu ni mkubwa kuliko. Unajua kuna alama hii ya kubwa kuliko. Mungu wetu ni mkubwa kuliko. Mungu wetu ni mkubwa kuliko. Kuna mtoto mmoja wa miaka 5 aliambiwa na mama yake amalize uji, kunywa uji haraka. Mtoto kalikuwa labda kameshiba au hakataki. Mama anakamwambia kunywa uji. Sasa kunywa uji. Mama akasema usipokunywa uji Mungu atakasirika. Na mama akatoka akaenda jikoni, mvua ilikuwa inanyesha. Ghafla pakatokea mlipuko mkubwa, yani radi kubwa ya sauti. Katoto kakaanza kunywa haraka haraka, anakunywa haraka haraka. Mama alipokuja akaona, sasa mbona unakunywa haraka haraka? Akasema mama, Mungu amekasirika, hii sio radi. Kumbe kalifikiri picha kaliyokuwa nayo na Mungu ni Mungu wa maajabu mkubwa sana, Mungu anayekasirika. Hiyo ndo picha kaliyokuwa nayo ya Mungu. Naomba niseme Mungu ni mkubwa kuliko jana yako. Huenda jana yako haijakaa vizuri, Mungu ni mkubwa kuliko jana yako. Mungu ni mkubwa kuliko yaliyopita. Mungu ni mkubwa kuliko tatizo linalokusumbua. Mungu ni mkubwa kuliko maumivu yako. Mungu ni mkubwa kuliko sononeko lako. Mungu ni mkubwa kuliko mashaka yako. Na Mungu ni mkubwa kuliko makovu yako. Mungu ni mkubwa kuliko huzuni yako. Na Mungu ni mkubwa kuliko aibu yako. Mungu ni mkubwa kuliko mfadhaiko wako, kuliko stress yako. Mungu ni mkubwa kuliko upweke. Huenda uko pweke katika maisha, Mungu ni mkubwa kuliko upweke wako. Maana mtu mmoja pamoja na Mungu ni the majority.
Mungu ni mkubwa kuliko hasira yako. Mungu ni mkubwa kuliko ugonjwa wako. Na Mungu ni mkubwa kuliko changamoto zako. Mungu ni mkubwa kuliko maadui wako. Huenda katika maisha kuna maadui. Ngoja nikwambie, Mungu ni mkubwa kuliko maadui. Mungu ni mkubwa kuliko hasara ulizozipata. Mungu ni mkubwa kuliko figisu figisu ambazo umezipitia katika maisha. Mungu ni mkubwa kuliko fitina. Mungu ni mkubwa kuliko madeni. Mungu ni mkubwa kuliko shukurani ya punda ambayo umeipata katika maisha. Mungu ni mkubwa kuliko shida zako, na Mungu ni mkubwa kuliko hofu zako. Mungu anaitwa El Shaddai, maana yake omnipotent, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye enzi. Naomba tumpigie Mungu makofi. Mungu wetu sio Mungu mdogo mdogo, na ndio maana unaona kanisa lilivyojengwa linaonyesha utukufu wake na ukubwa wake, madhabahu yake unaiona. Mimi waga sijisikii vizuri nikienda vijijini kusali misa kwenye nyumba za watu, wakaniwekea kameza kadogo ambako wameweka matofali ili kawe juu. Unaongoza ibada ya misa umeinama kabisa. Mungu wetu ni Mungu mkubwa, mambo yake inabidi yawe makubwa. Naweza ukashangaa huko kwenye ibada ya send off, DJ amewekea limeza likubwa sana kameza kama madhabahu, unainama, kameweka tofali ili kapande kidogo. Hapana, hapana. Mungu wetu ni Mungu mkubwa, ndio maana yanajengwa makanisa makubwa, ndio maana tuna madhabahu, tuna altare kubwa sana, ili kuonyesha kwamba Mungu wetu ni mkubwa. Na mambo ya Mungu yakikaa vizuri, mambo yako yatakaa sawa sawa. Saizi ya Mungu ikikaa vizuri, saizi ya vitu vingine itakaa sawa sawa. Mfalme Daudi alipogundua ukubwa wa Mungu, alimsifu, alimuhimidi, alimtukuza. Tunasoma kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 11. Kitabu cha kwanza Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 11. Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uwezo na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Akajaribu kumsifu Mungu. Anasimama juu ya masifu. Kuna baba mmoja anaitwa Collins, alikuwa ameelekea vijijini, akakutana na mtu mmoja kijijini, akamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda kanisani. Akasema kufanya nini? Akasema kumwabudu Mungu. Akauliza Mungu wako ni mkubwa au mdogo? Akasema Mungu wangu ni mkubwa kiasi kwamba dunia haimtoshi. Ni mkubwa hata kanisa halimtoshi, lakini ni mdogo sana, anaweza akakaa kwenye moyo wangu. Ni mkubwa kwamba dunia haimtoshi, lakini ni mdogo kwamba anaweza akakaa kwenye moyoni mwako. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, huyo ndo Mungu wa miujiza. Na ndio maana tunaamini sisi Kanisa Katoliki kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza. Kwa mfano, anaweza akamfanya binadamu akawa sehemu mbili tofauti kwa wakati ule ule. Padri Pio alikuwa wakati mwingine anakuwa sehemu mbili tofauti kwa wakati ule ule. Kwa mfano, ungemwona hapa Bukoba mjini hapa hapa saa hii, walioko Kemondo wanamuona saa hiyo hiyo anafanya shughuli. Inaitwa bilocation. Nenda angalia kwenye kamusi, inaitwa bilocation. Kama Mungu anaweza kumfanya binadamu awe sehemu mbili kwa wakati ule ule, je, yeye mwenyewe sinaweza kawa sehemu nyingi wakati ule ule? Ndio maana hapa tunaamini kwamba yumo kanisani hapa Bukoba, lakini tunaamini yuko kanisa la Bunena, Tunaamini yuko kanisa la Bumbire, tunaamini yuko kanisa la Minziro. Yeye anaweza kumfanya binadamu awepo sehemu mbili kwa wakati ule ule. Je, yeye mwenyewe huyo ndo Mungu tunamwabudu? Naomba tumpigie makofi. Ni Mungu wa multi location, sio by location. Sasa size kamili, nafasi kamili. Size kamili, nafasi kamili. Tukimpatia Mungu size yake na tutampatia nafasi yake kamili. Mungu hawezi kutumiwa kama mbadala au kwa muda. Tusingoje mpaka tunapokuwa tumeishiwa nguvu ama hatuna uwezo. Tumuone Mwenyezi Mungu katika kitovu cha maisha yetu. Kila mara tumuone Mwenyezi Mungu. Tusimuone katika kifo tu. Tusimuone katika kifo tu. Unajua, katika mazishi yote kuna ibada. Katika mazishi yote huwa kuna ibada. Na watu wanafurika sana kwenye mazishi. Watu wanaofurika kwenye mazishi ni wengi mno. Yaani ni kana kwamba Mungu huyu anapatikana kwenye ibada za mazishi. Mungu tusimuone kwenye ibada tu za mazishi, tumuone kila Jumapili, tumuone kwenye ibada za kila siku. Vinginevyo Mungu tunamtengea wakati atakapokuwepo. Na ndio maana tunawasaidia binadamu sio katika wanapofiwa tu, hata wakiwa ni wagonjwa. Juzi juzi kuna Mkristo wetu alikuwa anaumwa, niliwashirikisha na vyama vyote ambavyo waga vinatoa rambirambi. Nikasema zamu hii sio rambirambi. Zamu hii ni kumsaidia mgonjwa kulipa bili. Wakati mwingine era ya rambirambi inakuwa ndefu kuzidi era ya kumlipia mgonjwa akiwa hospitalini. Nikasema zamu hii hapana, vyama vyote alivyokuwa huyu mama anafanya kazi vinamchangia, tujifunge kibwebwe tumlipie bili. Yuko Bugando, bili inaendelea kupanda, tusingoje kuja kuna, hapana, hapana, hapana. Na anaendelea vizuri, nafikiri ipo siku watamwachia, lakini ilikuwa ni kujikaza kila mahala, tusingoje. Na Mungu wetu sio Mungu tu anayepatikana wa kusema Mungu tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Huo upendo wetu tukimwonyesha akiwa mgonjwa, ili tusije kaburini tukasema tulimpenda lakini yeye amempenda zaidi. Hiyo ndo namna ya kuishi ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ndo maana ya kujua saizi yake na kumpatia nafasi yake kamili. Tumuone katika afya na tukiwa na nguvu, sio tu katika mateso, bali katika shughuli na sio tu katika dhambi. Tunasoma Zaburi 115 mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ukifikiri unaweza ukafikiri ametuacha, hayupo pamoja nasi. Kuna wimbo wa kabila la moja kule, kabila la Fang, Equatorial Africa, wana wimbo usemao Nzambi yupo juu sana, mtu yupo chini. Mungu ni Mungu na mtu ni mtu, kila mmoja na nafasi yake, kila mmoja na nyumba yake. Lakini licha ya ukweli huu, Mungu yupo katika kitovu cha shughuli zetu. Ndio maana tunasoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, atamuita jina lake Emanueli. Maana yake Mungu yu pamoja nasi. Mungu yupo, hata hapa yupo. Sisi Wahaya wa Bukoba tulikuwa tunamuita Mungu kwa kutumia majina matatu, tukiashiria Utatu Mtakatifu. Hata kabla ya dini hizi za Kikristo kuja, tulikuwa tunamwadresi Mungu Kazoba Akanya Mwanga Eyantangaire. Majina matatu: Kazoba Akanya Mwanga Eyantangaire, yani yuko juu kama izoba, kama jua yuko juu. Kazoba Kanya Mwanga, yani Kazoba ni mtoto wa Nyamuhanga Eyantangaire. Tulitaja majina matatu. Ndo Mungu. Lakini Mungu wetu sio kwamba yuko mbali. Mungu wetu ni Emanueli, Mungu yu pamoja nasi. Na hiyo tunasoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Kuna vijana wanne Waliingia kwenye gari, mama yao akasema mwende na Mungu, Mungu awatangulie awe nyuma yenu, mwende naye. Vijana wakasema, kijana mmoja akasema kama labda kama anaingia kwenye buti. Sasa walipoenda mahala fulani, gari likapinduka, wakapata ajali mbaya sana, wawili wakafa, mwingine akaumia. Gari lilikuwa nyange nyange, yani liko disfigured. Cha ajabu, walipofungua buti palikuwepo na mayai, hakuna yai lililovunjika. Walisema labda kama Mungu anaenda kwenye buti. Hakuna yai lililovunjika. Usimdhihaki Mwenyezi Mungu katika maisha. Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, akaonyesha nguvu zake na uwezo wake. Sasa katika maisha Mwenyezi Mungu tumpatie nafasi kamili, tukijua saizi yake. Wakati mwingine watu wakienda kutazama mpira, kila mtu anawahi aende mbele ili aone vizuri. Lakini kanisani wakati mwingine mtu anaenda mbali. Sasa lazima Mungu kumpatia kujua ni saizi yake ni ipi. Saizi ya Mungu wako ni ipi katika maisha. Na ukijua saizi ya Mungu utamfanyia makubwa. Naomba niwapatie mfano. Kwa mfano, wakisema Papa ataadhimisha misa hapa saa 4 siku ya Jumapili, watu wataanza kuingia saa ngapi? Naomba tushirikishane. Yaani Papa akisema kwamba, wakisema Papa atakuja kuadhimisha misa hapa Cathedral, kanisa kuu la Bukoba, watu wataanza kuingia saa ngapi? Saa 12. Saa ngapi? Unasema saa 10 usiku. Sitaki kulinganisha kitu, lakini wakisema katekista ataadhimisha ibada hapa saa 4 kamili, watu wataanza kuingia saa ngapi? Saa 4 hiyo hiyo. Sasa ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna saizi ulionayo kichwani ya Papa. Mtanisame kwa kulinganisha makatekista, mtanisame. Kwa hiyo binadamu ana saizi zake, na ndiyo maana wakisema mgeni mashuhuri anakuja kukutembelea, kuna namna ambavyo unajiandaa kuliko jirani yake anavyokutembelea, kuna namna unavyomchukulia. Sasa ukiona kanisa kubwa hili limejengwa, kuna namna tunavyomchukulia Mungu. Na wakati mwingine hata kanisa Katoliki tumeona inafaa kwamba hata sadaka yetu tuiweke kwenye bahasha, kwa sababu bahasha ni jambo la heshima, na Mungu ni Mungu wa bahasha. Ukichukua karanga wakati unavuna ziko kwenye bahasha. Maharage wakati unavuna kwenye bahasha. Yaani Mungu anakuwekea bahasha, hataki kukupatia nje nje. Ndizi kabahasha kidogo, papai kabahasha. Mungu hataki kupatia hivyo kwa sababu anakuheshimu. Na sisi tukaamua, Bwana, sadaka yetu tunaweka kwenye bahasha kwa sababu Mungu wetu ni mheshimiwa. Waheshimiwa lazima kitu kiweke vizuri. Ndio maana hata bahasha za Jumapili sadaka, bahasha za Ijumaa Kuu bahasha za Alhamisi bahasha za tunaweka kwa sababu na yeye anatuwekea kwenye bahasha. Ukuti muogo huko nje nje mweupe kwenye bahasha, unaondoa ndio nani? Huyo ndo Mungu anayetuheshimu na sisi tunamheshimu. Sasa hayo yote yanategemea saizi ya Mungu wako. Saizi ya Mungu wako unavyomchukulia. Watu wataona unavyomchukulia na unavyomfikiria na unavyomthamini, wataona matendo ya nje. Mambo ya kimungu ukiyatanguliza, ina maana unamthamini Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunasali kabla ya safari, lakini mwingine mkifika anasahau, maana ameshafikiria kitu kingine kimeshachukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Ni ipi saizi ya Mungu wako? Ni ipi saizi ya Mungu wako? Naomba nikwambie, saizi ya Mungu wako ikikaa vizuri na ukamtambua Mungu, ratiba ya Mungu si ratiba yako. Tunasoma Zaburi ya 31 mstari wa 14.
Wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Unaweza ukapanga ratiba, unapanga na Mungu anapanga. Ratiba ya Mungu si ratiba yako. Siku moja niliwauliza wanafunzi na watania, nikasema Mungu angesema umebaki na dakika 2 kuishi duniani, ungefanya nini? Ai, yalikuwa ni majibu ya ajabu. Mwingine akasema, Father, ningeenda kuungama dhambi zangu zote ndani ya dakika 2 namalizana. Mwingine akasema ningepiga simu kuwaaga wazazi. Yaani wakataja vitu, walikuwa ni kama wataja vitu kimoja kimoja. Lakini nilishangaa hakuna aliyetaja tatizo kwamba hizo dakika 2 si ina tatizo hili. Hakuna aliyetaja madeni, hakuna aliyetaja adui, hakuna aliyetaja wanaomchukia. Yaani hizo muda ukibaki mdogo unashughulika na vitu muhimu. Huenda tunashughulika na vitu vingine kwa sababu tunaona muda ni mrefu sana. Muda upo. Hakuna aliyetaja adui, hakuna aliyetaja mambo ya chuki, hakuna aliyesema sina pesa, hakuna aliyesema niko maskini. Walitaja vitu muhimu sana hizo dakika 2. Na ndiyo maana katika utafiti watu wengi wanaojiua wanajua wakati wa likizo na weekend, wakati hamna mambo ya kufanya. Sasa naomba tutambue ukweli huu. Wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Mungu anajibu kwa wakati wake kutegemea ratiba. Ukiwa na saizi kubwa ya Mungu huwezi kumaliza siku bila kuzungumza naye, bila kumshukuru, bila kumuomba, bila kumsifu. Siku 7 bila Mungu ni wiki nzima, na siku 365 bila Mungu ni mwaka mmoja. Wakati mwingine tunachanganya ratiba ya Mungu na ratiba yetu. Kuna gazeti moja lilikuwa linashughulikia, wanaandika articles, insha juu ya umuhimu wa kwenda kanisani. Kuna baba mmoja akatuma insha yake akipinga umuhimu wa kwenda kanisani. Akasema, nilipalilia shamba langu siku ya Jumapili, nilipanda mbegu siku ya Jumapili, nimevuna siku ya Jumapili na nimepata mavuno mengi huo mwezi wa Oktoba. Sasa unanielezaje kwamba kwenda kwenye kanisani Jumapili kuna umuhimu? Kama kungekuwa na umuhimu, Mungu asingenipatia mavuno makubwa ambayo kazi zote nilizifanya Jumapili. Anajitapa. Mhariri wa gazeti akamrudishia insha yake, ameandika chini, ratiba ya Mungu si ratiba yako. Nani amekwambia kwamba Mungu anaweka sawa mahesabu yake Oktoba? Wewe unajitahidi unasema mbona bado niko hai na huu ni mwezi wa Oktoba. Na nani amekwambia kwamba Mungu anaweka mahesabu yake sawa Oktoba, siku yako ipo? Akamrudishia article. Binadamu anaweza akajisifu ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa subira. Ni Mungu wa subira kwa sababu ratiba yake si ratiba yako. Mungu ana ratiba yake. Kuna umuhimu wa kwenda kanisani. Wamesema kwamba watu wengi wanaoenda kanisani walifanya utafiti, yaani kwenda kanisani kunaondoa msongo wa mawazo. Utafiti uliofanyika, watu wengi wanaoenda kanisani. Mimi nasema kila mafanikio yoyote tulionayo ni Mungu tu. Naomba tuseme ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Billy Graham, mhubiri mashuhuri sana, alisema hatumdai Mungu chochote licha ya ukweli huo, kwa neema yake bado anatupa mazuri. Mungu anaitwa mgawaji, Mungu anaitwa mtoaji, Mungu anaitwa mkimu, anatukirimu, anatukimu. Mungu anatujalia mengi bila mastahili yetu.
Lakini ukishinda kwenye mambo ya Mungu, Mungu anashinda kwenye mambo yako. Ukishinda kwenye shughuli za Mungu, Mungu anashinda kwenye shughuli zako. Tunasoma Zaburi ya 127 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanaokesha bure. Na ndiyo maana baba askofu anapompadirisha padri, anasali sala inayosema, Mungu aliyeanzisha kazi hii na ikamilishe. Inaweza maneno haya yakaenda kwa wenye ndoa, Mungu aliyeanzisha kazi hii na ikamilishe. Inaweza kaenda kwenye biashara yako, Mungu aliyeanzisha kazi hii na ikamilishe. Inaweza kaenda kwenye masomo ya watoto wako, Mungu aliyeanzisha kazi hii na ikamilishe. Inaweza kaenda kwenye duka lako, Mungu aliyeanzisha kazi hii na ikamilishe. Ni Mungu tu. Nitawapatia mifano mitatu ya watu ambao wamefanya mambo makubwa duniani. Zaidi ya mwezi mmoja, mhubiri mashuhuri Billy Graham alikuwa Glasgow. Watu wengi walikuwa wanafurika na kujaa mwezi mzima. Alikuwa anahubiri kwenye open space, kwenye uwanja. Mkristo mmoja akamuuliza, ni ipi sababu ya mafanikio yako? Billy Graham alijibu, sababu pekee ninayonijua ni Mungu. Mwandishi wa habari alizidi kuuliza, kwa nini Mungu akuchague wewe? Billy Graham alisema, nitakapoenda mbinguni, swali la kwanza nitakalomuuliza Mwenyezi Mungu ni kwa nini amenichagua mimi. Naomba unapoulizwa juu ya mafanikio yako usisahau kumtaja Mungu. Maneno ni Mungu yasikose. Maneno ni Mungu yasikose katika mafanikio yako yoyote. Maneno ni Mungu yasikose. Wakati mwingine nikijiuliza, ukiona tunakuja hapa labda kuzungumza, nyuma ya hapa kuna masaa 10, lakini chochote kinachozungumza na mimi, mtu akiniuliza nitakwambia ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Wakati mwingine unazungumza kitu hapa bila kujua kama kitamgusa mtu fulani. Jana nimepigiwa simu na mchungaji kutoka Mbeya wa kanisa au dhehebu jingine, ananiambia haya mafundisho nayotoa pale kanisani, ingawa nakuwa sipo, yamenibariki, yamenibariki, yamenibariki sana. Na akaniuliza na huyu ni dhehebu la Moravian. Akasema linalibariki. Mimi nilimwambia tu, sina la kukwambia, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ukiona hata miujiza iliyofanyika kujenga kanisa hili kathedrali, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mambo mengi yanayofanyika ni Mungu tu. Ninakuomba hata mtu akikusifia kwa kazi uliyoifanya, kubali alichokusifia, lakini muweke Mungu katika ramani, mwambie ni Mungu tu. Mwambie ni Mungu tu. Mtu akikwambia mbona watoto wako wanasoma hawajakwama, mwambie ni Mungu tu, mwambie ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anahubiri, akasema umehubiri vizuri sana, na akasema hapo hayo ni maandalizi ya dakika 3. Ningekuwa na mwezi mzima sijui ingekuwaje. Akumtaja Mungu pale. Baada ya kusema ni Mungu tu, yaani sifa ziende kwa Mungu. Ukiambiwa jambo ama ukifanya jambo ukifanikiwa, ni vizuri useme asante Yesu, sifa kwa Yesu. Naomba tuseme asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tuseme tena asante Yesu, sifa kwa Yesu.
Asante Yesu, sifa kwa Yesu.
Hii mambo yasema achana na mimi hapo bado. Hapana. Unajua kuna wao watu ni weu. Mungu akikufanya mweu ungekuwa mweu hayo yote ungeyatenda. Sifa na enzi ni kwake na utukufu ni kwa Mungu.